Media popote pale ulipo, tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa na sisi, lakini endelea kualika wadau wako wengine, na kama hawaja subscribe YouTube channel yetu, fanya wa subscribe YouTube channel yetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele pale ili kuweza kupata kila taarifa inayokujia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, iwe ya burudani na michezo. Popote pale ulipo, Fad Media sisi tunapatikana masaa 24. Sasa tunaelekea kwenye habari za michezo, ambapo na hapa tupo kwenye anga la ndani ya Tanzania, ambapo mabingwa wa nchi Simba Sports Club wamesharejea nchini Tanzania baada ya kufanya kazi yao nzuri kabisa huko nchini Kongo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League dhidi ya AC Vita, vijana hawa kutokea huko nchini Kongo, na Simba alishinda kwa bao 1-0. Hilo bao lilifungwa na Chris Mugalu na kuandika rekodi ya kwa timu ya kwanza kushinda kwenye group stage mechi za ugenini huko nchini Kongo. Kwenye VPL mechi inayofuata ni Simba Sport Club dhidi ya wanamgambo hawa ambao wanalinda mipaka yetu kutokea huko Mara, nazungumzia Biashara United, lakini pia hao ni wafanya biashara kutokea huko mjini Mara na pia ni walinzi wa mpakani Biashara United. Wao watakuwa wakimenyana na mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Mpaka hivi sasa Simba yupo nafasi ya pili akiwa ameshacheza michezo yake 17 na alama zake 39. Hivyo anamfukuzia kinara ambaye ni Dar es Salaam Young Africans ambaye naye pia atakuwa dimbani siku ya Ijumaa akimenyana na Kagera Sugar. Uwanja huo umeonekana kuwa ni mgumu sana hasa kwa hizi timu kubwa kubwa zinapokwenda huko, lakini kapteni wa Simba na mzungumzia John Raphael Bocco El Capitano Papa Adebayo, yeye amekuwa na historia nzuri na uwanja huo. Kila mechi anayocheza kule ni lazima aweke mpira nyavuni, hivyo unakuwa ni historia yake nzuri katika uwanja huo, licha ya kuwa ni uwanja mchungu sana kwa klabu zingine, hususan hizi klabu zinazomaliza kwenye top 3 ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Mmoja wa wachezaji wanaoangaziwa kwa kasi kabisa kwenye mchezo huu ni pamoja na Engineer Tadeo Lwanga ambaye pia kweli huyu by professional kabisa, yeye pia ni engineer ambaye amehitimu kutoka kwenye chuo kikuu cha nchini Uganda cha Makerere kule nchini Uganda, na hii imethibitishwa na ama tumedokezwa na msemaji wa Simba, namzungumzia Haji Sunday Manara Bugatti mwenyewe ndio ameweza kutupatia taarifa hiyo. Wacha tuone kama Injinia Tadeo Lwanga, injinia wa taifa, ataweza kufanya yake kwenye ardhi ya baba wa taifa ambao wote wamesoma chuo kimoja ila miaka ni tofauti. Tutaona hapo siku ya Jumatano ambapo ni masaa machache kutoka tu hivi sasa kama Simba ataibuka na ushindi ama atapata kama kile alichokipata dhidi ya Azam Football Club. Hii ni Fad Media, endelea kusika na sisi kwa taarifa nyingi tena za burudani na michezo utazipata hapa pekee.